Yes. Natumai kwamba mahali popote pale mlipo mpo salama. Na juzi niliingia live lakini stima zikaenda kabla tuweze pia kuzungumza. Na leo hii mpenzi mtazamaji, ni kwamba wengi wanajiuliza kwa nini Tundu Lissu bado serikali yake Mama Samia Suluhu inazidi kuwakilisha makesi, ushahidi mpya kule mahakamani. Ingawaje mahakama yametisha kidogo na akasema kwamba hayataweza kuendeleza na ushahidi huo. Ni nini kinaendelea? Kwa nini serikali yake Samia Suluhu imefikia mahali sasa bado inawakilisha makesi mapya ama inawakilisha ushahidi mpya kule katika mahakama? Sasa hivi mahakama ya juu imekatiza au imekatiza mambo kama hayo, na serikali yake Mama Samia sasa inaondoka hadi mahakama ya rufaa. Lakini hiyo kesi ni kesi ambayo itakuwa ni kesi ngumu sana kutatua, kwa sababu wote wanaelewa kwamba Samia Suluhu na serikali yake ya CCM hawataki kesi ya Tundu Lissu iweze kuisha, kwa sababu wanajua ikiisha mambo ni mengi ambayo yanaenda kufanyika. So kuna tatizo kubwa, na ni jukumu letu wa Tanzania tuwaombee na tumuombee Tundu Lissu. Sasa hivi anatishiwa, shahidi wake wa 14 bado anatishiwa maisha. Wanasema kwamba iwapo atawakilisha ushahidi mwingine achague maisha yake ama sasa achague vile serikali itamfanya. So, mambo ni mengi, na ningependa nikwambie kwamba Tundu Lissu ni mtu ambaye anajulikana sana katika ulimwengu wa Afrika na mataifa ya Afrika yanamtambua na wengi pia wanamjua, ila wacha nikwambie kitu kimoja kile ambacho kitaenda kufanyika. Moja, iwapo mahakama ya rufaa itakatiza ushahidi wa serikali warudi tena kwenye mahakama ya juu, manake pale pale ndo watarudi, hakuna pale pengine wanaenda, pale pale ndio wanarudi. Itakuwa shida kubwa sana kwa serikali yake